Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Simulizi Kali. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi ya Soka Lilivyonikutanisha na Shetani. Simulizi hii imetungwa na mwandishi Ali Katalambula ambaye inapatikana kwa namba 0687750295, lakini Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina la Simulizi Kali Afrika. Karibu sana. Kilikuwa ni kipindi cha mvua za alumino. Mvua kali za upepo zilikuwa zikinyesha na kusababisha mafuriko na maafa makubwa katika kila pembe ya nchi. Mazao mengi yalikwenda na maji. Nchi ikaingia katika hali mbaya ya baa la njaa. Ni katika kipindi hicho ndipo nilipooa. Nakumbuka ilikuwa imepita miezi mitatu tangu nimuoe mwanamke mmoja, jina lake aliitwa Pili Maendeka. Alikuwa mwanamke ambaye labda naweza kusema alikuwa mrembo kwenye macho ya mwanaume mwingine, ila kwangu kuna kitu kilipungua. Alikuwa binti mweusi mrefu, amejazia kwa nyuma, uso wake mpana na macho makubwa ya kurembua yangeweza kumzuzua rijali yeyote mkware. Pili alikuwa na nywele nyingi nyeusi ti, kifua chake kilibeba matiti yenye ukubwa kama embe dodo, miguu ya bia na kiuno chembamba kama kinu kilihitimisha mwonekano halisi wa mwanamke wa Kibantu. Pamoja na sifa hizo, moyo wangu haukuwa kwake. Kwa kweli sikuwa na hisia na mwanadada huyo. Kuna kitu ambacho Pili alikosa, ambacho mimi ndio huwa ni ugonjwa wangu mkubwa. Moyo wangu unahusudu mno wanawake weupe. Katika umri ule wa miaka 15 niliyokuwa nayo, japo sikuwahi kujihusisha kimapenzi na mwanamke yeyote, lakini nilikuwa sijiwezi mbele ya mabinti weupe niliosoma nao. Kitendo cha kuozeshwa Pili Maendeka, mwanamke mwenye sifa za Kibantu, kilififiza mapenzi yangu kwake. Ningefanya nini? Ndio baba alikushanichagulia mwanamke huyo. Ushamba katika mambo ya kiutu uzima sambamba na kutokuwa na hisia na mwanamke yule. Nakumbuka tulikaa karibu wiki nzima tangu tuoane bila kushiriki tendo la ndoa. Mwili wangu ulikuwa baridi hata aliponikumbatia. Kwa kuogopa aibu ya kijiji, nikajitahidi tahidi kihisia, hatimaye siku ya 8 nikafanya naye tendo la ndoa. Rasmi nikaanza maisha ya ndoa mimi na mke wangu nikiwa na umri wa miaka 15 tu. Mke wangu alikuwa mtu mpole na mchapakazi. Pamoja na ukweli kwamba nilikuwa naishi maisha na mke nisiyempenda, hata hivyo katika maisha yangu ya ndoa nilivutiwa na kitu kimoja tu, kitu ambacho nilikikosa kipindi niko chini ya wazazi. Nilikuwa nina uhuru mkubwa wa kufanya mambo yangu binafsi ukilinganisha na kipindi cha nyuma. Hali ile niliipenda sana. Katika hali isiyotarajiwa nikajikuta narudi kwenye mchezo wa soka, mchezo niliokuwa nikiuhusudu mno. Kila siku baada ya kazi za mchana kutwa, vijana wengi tulikutana kwenye kiwanja cha kijiji na kulisakata kabumbu. Kwa uwezo wangu mkubwa wa soka nikajikuta naingia moja kwa moja kwenye timu ya kijiji. Nilikuwa ndiye mchezaji mwenye umri mdogo kuliko yeyote yule. Wachezaji wengi wa timu ya kijiji umri wao ulianzia miaka 30 na kuendelea. Baba yangu hakuweza tena kunizuia wala kunipangia jambo lolote. Nilikuwa mtu mzima sasa. Kuwa na mke si jambo la mchezo. Siku moja timu inayoshiriki ligi daraja la pili iitwayo Homeboys ya pale Bunda walikuwa katika tua ya maandalizi ya msimu mpya wa ligi. Walikuja kijijini kwetu kufanya utalii. Katika kijiji chetu kulikuwa na kivutio kimoja kikubwa ambacho watu wengi ulimwenguni walikuwa wakija kwa ajili ya kufanya utalii. Kulikuwa na chemchemi itoayo maji ya moto miaka yote. Chemchemi hiyo huwa haikauki na ndiyo iliyobeba jina la kijiji chetu, yani kijiji cha maji moto. Kwa kweli huwa ni kivutio kikubwa kwa wageni wa nje na ndani ya nchi. Timu ya Homeboys walipofika kijijini kwetu walikaa kwa siku 3. Wakiwa pale wakaomba mechi ya kirafiki na timu yetu ya kijiji. Timu kutoka mjini iitwayo Homeboys ipo hapa kijijini. Jioni moja baada ya mazoezi, mwalimu wa shule ya Maji Moto ambaye ndiye alikuwa kama kocha wa timu yetu ya kijiji alituambia wameomba mechi ya kirafiki na timu yetu kabla ya kurudi Bunda. Hii ni fahari kwetu kucheza na timu kama Homeboys, alisema. Kimoyomoyo nikaona hii ndio fursa na daraja la kwanza la kunitoa kisoka. Nikashangilia moyoni. Hiyo ni sehemu ya Pili ya simulizi yetu nzuri ya Soka Lilivyonikutanisha na Shetani. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu ya simulizi hii iliyotungwa na mwandishi Ali Katalambula, lakini pia usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii kwa kuandika Simulizi Kali Africa. Instagram na Facebook tunapatikana kwa jina hilo la Simulizi Kali Africa. Kadhalika usiache kusubscribe, kulike pia kucomment katika video hii ili uwe wa kwanza kupata updates na mastori mengine kadha wa kadha kutokea hapa Simulizi Kali Africa. Mimi ni Ali Katalambula, mpaka wakati mwingine, chao.